Tunaye mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Azam FC, Zaka Zakazi. Kulikuwa kuna ligi nyingi msimu huu Zaka, ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye ligi yetu ambayo imemalizika siku si nyingi. Kulikuwa kuna bato kubwa sana ya ufungaji bora kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Kipi tukitarajie pengine kuelekea mchezo wa fainali ambao utapigwa weekend hii?
Hakuna uhusiano wowote kati ya hizi mbio za kuwania kiatu cha dhahabu na huu mchezo, kwa sababu unajua huu mchezo ni one off, yani mchezo ambao mnashinda mmemaliza. Kikubwa ni timu ishinde, sio nani afunge. Hata mkijifunga wenyewe wenzako watashangilia wameshinda. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza kama timu ili tupate matokeo. Yoyote akifunga, hata akifunga kipa, hata wakijifunga wao wenyewe, kwetu sisi ni faida. So nani anafunga sio kitu kikubwa sana. Japo kutakuwa na bato za kuonyeshana uwezo, sio za kufunga, lakini za kuonyeshana uwezo. Unajua hawa wachezaji ambao walikuwa wanafukuzana kwenye mbio za kufunga, hawa kiasili sio kazi yao namba moja kufunga, wana kazi yao namba moja kwenye timu.
Ndio.
So hiyo ndo kazi ambayo tunatarajia kwenda kuiona kwenye huu mchezo. Kila mmoja anafanya nini kuwafungua wapinzani, kwa sababu hawa ni watu wanaotarajiwa kulegeza vyuma, yani kufanya mambo ya laini pale mbele magoli yapatikane, sio wao kufunga sana. Kwa hiyo tunatarajia kuona wakitumia hiyo kufungua safu ya ulinzi wa wapinzani ili mabao yapatikane.
Ndio. Wewe ni afisa habari na mwandishi pia wa habari mwandamizi wa siku nyingi na mtangazaji. Unamzungumziaje uwezo wa mchezaji kama Stephane Aziz Ki?
Mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri ambaye technical ability yake ni kubwa, football intelligence ile, yani zile akili za mpira ni kubwa sana, anafanya maamuzi haraka. Moja tofauti ya wachezaji mpira, vipaji vinakaribiana. Yani swala la kipaji sio question, sio swala la kuhoji, lakini unafanya nini cha ziada na hasa kwenye decision making, kwenye kuamua kwamba hapa nitoe pasi iende mbele au iende nyuma, ni delay au nipite. Hiyo ndio tofauti ya wachezaji wengi sana. So kwenye hilo Azizi yuko vizuri sana, anamkaribia karibia kidogo Fei, anamkaribia karibia kidogo.
Anamkaribia karibia Fei. Yaani anaanza Fei ndio anafuatia Azizi.
Anamkaribia karibia kidogo Fei. Sana. Fei hatari.
Huko ni kujichanganya au ni nini? Kazi, Zaka za kazi.
Fei hatari. Fei. Naam.
Ni umejichanganya au ni kuchanganyikiwa au umejichanganya? Maana yake ambaye amechukua kiatu ni Aziz Ki. Sasa unakia Zaka.
Au hujanielewa nilichokisema?
Nimekuelewa, ndo nakuuliza.
Sasa wapi ambapo unahisi nimechanganya?
Umejichanganya au umechanganyikiwa?
Kwa maana ipi unasema? Kwa
Kwa sababu mchezaji alichukua kiatu mbele ya Faisal ni Aziz Ki.
Sasa ni hivi, ni kusaidia kitu kimoja. Mchezaji bora usimpime tu kwenye kitu kimoja cha kufunga. Kufunga tu sio jambo la nani sana. Mara nyingi tu wanakuwa wafungaji bora lakini hawawi wachezaji bora. Kwani tulikuwa hapa misimu kama miwili iliyopita, George Mpole alikuwa mfungaji bora hapa, alifunga goli nyingi kuliko wachezaji wote nchini na kuliko wengine wote mlikuwa mkiwaimba imba sana hapa. Alikuwa mchezaji bora wakati ule.
Hakuwa mchezaji bora.
Kwa hiyo kufunga peke yake sio uchezaji bora. By the way, Aziz amekuwa mfungaji bora kwa goli tatu za penalty. Goli za penalty sio kwamba sio goli, si ziseme vibaya, lakini haionyeshi brilliance yako kwenye mpira. Yaani penalty inaweza mkaenda mkampa kipa akafunga. Kipa akifunga haimaanishi ni striker mzuri.
Zaka, Faisal ameshindana na Aziz Ki kwa magoli ya Tabora United walikuwa wako 7. Yaani walikuwa wako 7, yeye anatupia humo humo.
Sasa
Yamehesabiwa hayo. Si bora penalti.
huo mjadala naona mnauzungumza sana na naamini mnalishana maneno kweli. Ni hivi hata kuna mheshimiwa mmoja alizungumza hapa katikati, aliukosea mpira nidhamu. Huu mpira una sheria, sheria zake zinaruhusu timu kuwa na wachezaji wale waliokuwepo uwanjani. Ndio maana walipopungua mechi haikuendelea tena. Wale waliokuwepo inaruhusiwa. Na kuna watu nilikuwa naongea nao leo kwenye group fulani hivi la mashabiki wa mpira. Kuna mmoja alikuja na hoja hiyo hiyo, nilimpa jibu hakurudia tena. Nikamwambia wewe unadharau ufungaji wa mabao wa Fei kwa sababu aliifunga timu ambayo ilipungua kutokana na uzembe wao wenyewe.
Lakini timu yako unayoshangilia imekuwa bingwa kutokana na wapinzani kupunguzwa kwa makusudi na wengine ili wapungue washinde.
Unamuelewa kweli?
Mechi ya Tanzania Prisons na Yanga kule Mbeya, mchezaji wa Prison alipewa kadi nyekundu katika kosa ambalo kafanyiwa madhambi, inatakiwa iwe penalty. Refa akasema akajiangusha, akampa kadi nyekundu. Baada ya siku mbili, mamlaka za mpira nchini zikaifuta ile kadi kwamba alionewa. Maana yake ile penalty ilikuwa halali, wale wakapungua na kupungua kwao ndio kuwapa ushindi Yanga.
Zaka na
Mechi ya ngoja nimalizane na huyu. Mechi ya Yanga na Coastal Union pale Chamazi, ngoja.
Ni utata.
Mechi ya Yanga na Coastal Union Chamazi, kapewa kadi nyekundu mchezaji wa Coastal Union, wakapungua ndo Yanga akashinda. Kwa hiyo walilazimishwa kupunguzwa ili Yanga ashinde, lakini wale waliowafunga Fei walipungua kwa ujinga wao wao wenyewe. Sasa hilo inabidi tujadili kwamba question inakuja kwa sababu walipunguzwa.
Jamani.
Basi tuanze na hawa waliopunguzwa kwa makusudi, kwa sababu zile kadi zilikuja kufutwa baadaye.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.